Jamii Media, karibu tukuhabarishe.
Natoka shule naelekea nyumbani kunywa chai. Nilipofika hapa bonde limejaa, kwa hiyo tunatakiwa turudi shule. Kurudi tena nyumbani ni saa 9.
Ushauri wangu kwa walimu ambao ndio wanakaa na watoto muda mwingi mashuleni, wanapoona mvua imeshaanza kunyesha, wasiwaruhusu watoto mpaka wajiridhishe kwamba kwenye makorongo yetu yaliyo karibu na mashule ama wanakopita watoto hakuna mafuriko. Mfano mdogo ni kama sasa hivi wamewaruhusu watoto wakipita kama hakuna watu wazima, tafsiri yake wanakwenda kupata madhara na mwisho wa siku tunakuwa na misiba ambayo tungeweza kuiepuka.
Natoka mjini kuchukua biashara. Sasa hivi ni hapa nimekwama kwa sababu ya maji yamejaa, na nyumbani nimepigiwa simu, nyumba yangu imeanguka kwa sababu ya mvua na maji yamejaa, siwezi kupita.
Kwenye mabonde ambako maji yanatiririka kwenye kipindi cha mvua, ni vyema kama mvua imekukuta upande wa pili, subiri kwanza maji yatiririke yapungue ndio upite. Uwe kwa miguu, uwe kwa baiskeli, uwe kwa pikipiki. Usijaribu kuyavuka maji ambayo bado yana nguvu yanatembea.
Jamii Media, karibu tukuhabarishe.